The Stolen Document from Library.
Unamjua mchezaji wa mpira wa miguu maarufu duniani ambaye hajawahi kucheza mechi hata moja kwenye maisha yake? Carlos Henrique Raposo alizaliwa tarehe 2 April mwaka 1963. Yaani alizaliwa siku moja baada ya siku ya wajinga, April Fool, ambayo ni tarehe 1 kila mwezi wa 4. Huyu ni raia wa Brazil. Alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu anayecheza katika nafasi ya ushambuliaji, yani striker. Lakini katika maisha yake ya soka mpaka anastaafu, alifanikiwa kusajiliwa katika vilabu vingi tofauti tofauti. Lakini mbali na kusajiliwa kote huko, hajawahi kucheza mechi hata moja. Yaani mpaka anastaafu ana mechi 0 na goli 0. Huyu ndio Carlos Henrique Raposo maarufu Carlos Kaiser, mshambuliaji pekee ambaye sio tu hana goli hata moja kwenye maisha yake, bali hajawahi kucheza mechi hata moja. Lakini huyu bwana, kuna taarifa kuwa aliwahi kuwa mwana mazingaombwe. Mwandishi wa habari za michezo Robbie Smith alimwandika kwenye kitabu chake cha The Book Kaiser, The Greatest Footballer Never to Play Football, likiwa na maana kuwa mchezaji mkubwa wa mpira wa miguu ambaye hajawahi kucheza mpira. Jina la Kaiser ni la utani. Alipewa jina hilo na mashabiki wakati akiwa mchezaji kijana, licha ya rafiki yake Luis Mairovich kudai kuwa jina hilo la Kaiser lilitokana na kufananishwa na chupa ya bia aina ya Kaiser. Carlos Raposo alianza maisha yake ya soka huko nyumbani kwao Brazil katika klabu ya Botafogo. Kisha akajiunga na Flamengo mwaka 1979 ambako aliwavutia maskauti wa soka wa klabu ya Puebla, na hilo lilikuwa ni kwenye mazoezi tu, sio kwenye mechi, yani mazoezini tu akawashawishi maskauti. Akasajiliwa Puebla ambayo ni klabu ya huko Mexico, ambako aliachwa miezi michache baadaye, kwani huko nako hakucheza mechi hata moja. Baadaye alirudi Brazil na kuanza maisha yake ya soka, lakini huyu bwana hakutaka kabisa kucheza mpira wa miguu. Baadaye alirudi Brazil na kuanza maisha yake ya soka. Kumbe Kaiser alitaka kuwa mchezaji wa mpira wa miguu, lakini hakutaka kuucheza kabisa huo mpira wenyewe. Ukikaa karibu na uwaridi, basi na wewe utanukia, ndivyo wasemavyo wahenga. Kutokana na kuwa na marafiki wengi wacheza mpira kama vile Carlos Alberto Torres, Ricardo Rocha na Renato Gaucho, hilo lilimfanya Kaiser awe na network kubwa na kumfanya asajiliwe na vilabu vingi pale alipotaka kusajiliwa na timu yoyote, hasa kutokana pia na muonekano wake ulikuwa ni wa kimpira. Yaani huyu bwana umbo lake ukimwangalia unasema kweli huyu ni mchezaji mpira. Kwa mfano hapa Bongo ukimwangalia Aziz Ki unajua kabisa huyu ni mcheza mpira. Lakini Kaiser alikuwa hana skills, yani uwezo binafsi, na alilijua hilo. Ndiyo maana pia alikuwa akidanganya na kusaini mikataba mifupi mifupi katika timu alizokuwa akisajiliwa, huku akisingizia kuwa hana mechi fitness, yani utimamu wa kimwili. Alikuwa mara nyingi akifanya mazoezi na makocha wa viungo, lakini mara alipokuwa akifanya mazoezi na timu tu anaanza visingizio, mara anaumwa nyama za paja na mengineyo kadhalika. Kwa kipindi kile teknolojia ilikuwa bado haijakuwa kwa kiasi hicho, kwa hiyo haikuwa rahisi sana kugundua kuwa alikuwa anadanganya, kwani Kaiser alikuwa pia na daktari wake, na inasemekana alikuwa ni daktari wa meno ambaye alimtumia sana kuthibitisha kuwa ana majeraha pale ambapo klabu anayoichezea ikitaka kufuatilia ukweli zaidi juu ya majeraha yake. Ndiyo maana alifanikiwa kukaa kwa miezi kadhaa kwenye vilabu bila kucheza wala kugundulika kuwa anadanganya Kaiser. Mbinu nyingine alikuwa akiitumia ni kujuana kwake na waandishi wa habari, hasa habari za michezo. Hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwake yeye kumpamba kwenye magazeti na kumfanya asajiliwe na vilabu kadhaa, na ndiyo maana aliripotiwa kuwa na kiwango kizuri kwenye klabu ya Puebla ya huko Mexico.
na hivyo akahitajika abadili uraia na kuichezea timu ya taifa ya Mexico. Kaiser alikuwa pia na simu ambayo aliitumia kutengeneza mazungumzo feki na vilabu vikubwa, ambapo katika mazungumzo hayo alikuwa eti akisema anakataa kujiunga na timu hizo ili mradi tu timu anayoichezea imuamini. Huyo ndio Carlos Henrique Raposo maarufu Kaiser, mshambuliaji pekee ambaye sio tu hana goli hata moja kwenye maisha yake, bali hajawahi kucheza mechi hata moja kwenye maisha yake. Mara tu aliporejea Brazil, Kaiser alirudi tena klabuni Botafogo na kusajiliwa tena, ambapo huko alitengeneza ripoti feki ya majeraha. Huyu bwana hata x-ray alikuwa nazo kuonesha ana majeraha, lakini pia alikuwa akitumia simu ya watoto, yani toy mobile, na kudanganya kwamba akifanya mazungumzo, na wakati mwingine alikuwa akitumia lugha ya Kiingereza akiongea na baadhi ya vilabu kutaka kumsajili. Lakini safari hii uongo wake ukagonga ukuta baada ya daktari wa klabu ya Botafogo kumshtukia bwana. Kwa sababu daktari huyu alikuwa akijua kwa usahihi lugha ya Kiingereza, ilikuwa ni rahisi sana kumdaka Kaiser. Lakini baadaye alijiunga na klabu ya Flamengo na kudumu klabuni humo kwa miezi kadhaa, huku akitumia zile dokumenti zake kuwa yeye ana majeraha, hivyo muda wote akawa nje ya uwanja. Alifanikiwa kuwadanganya. Lakini Kaiser bwana, katika uongo wake alikuwa akidanganya kwamba alicheza soka nchini Argentina katika klabu ya Talleres de Cordoba na Independence. Eti akasema kwamba alipelekwa huko na bwana mmoja aliyejulikana kama Alejandro ambaye alikuwa rafiki wa Jorge Burruchaga. Lakini hakuishia hapo Kaiser. Akasema kwamba alikuwa sehemu ya kikosi kilichoshinda kombe la Copa Libertadores mwaka 1984 na kombe la Intercontinental mwaka 1984, ambapo alisema kwamba yeye ndiye alikuwa mchezaji mwenye jina la Carlos Henrique. Ni kweli kuna mchezaji wa Argentina anaitwa Carlos Henrique, lakini sio yeye. Lakini alifanya hivi kwa sababu hata yeye jina lake anaitwa Carlos Henrique Raposo. Kwa hiyo bwana akatembelea nyota ya mtu. Huyo ndiyo Carlos Henrique Raposo maarufu Carlos Kaiser, mshambuliaji pekee ambaye hana goli hata moja kwenye maisha yake. Lakini sio goli tu, hajawahi hata kucheza mechi moja kwenye maisha yake. Kaiser hakuishia hapo kuwadanganya wa Brazil tu na wa Mexicana, kwani mwaka 1986 alifanikiwa kwenda huko barani Ulaya katika nchi ya Ufaransa, eti akasajiliwa kwenye klabu ya daraja la pili ya Gazélec Ajaccio ambako rafiki yake alikuwa akiichezea klabu hiyo. Inasemekana kwamba katika utambulisho wake kwenye klabu hiyo, timu hiyo iliandaa mazoezi ya wachezaji huku mashabiki wakishuhudia katika uwanja wa mazoezi, ambapo bwana Kaiser kwa kuogopa kubainika kwamba alikuwa hana kiwango, mipira mingi aliyokuwa akirushiwa akawa anaipiga kwa mashabiki. Kila mpira anaupiga kwa mashabiki. Halafu akawa akifanya hivyo anaibusu nembo ya timu hiyo ambayo anaenda kufanya majaribio. Alifanikiwa kwenye hilo. Sasa taarifa zinasema alifanikiwa kujiunga na klabu hiyo, lakini hakucheza hata mechi moja. Na baadaye akarejea tena Brazil mwaka uliofuata, ambapo kutokana na kufahamiana na waandishi wa habari, Kaiser akaanza kuandikwa tena magazetini kuwa eti alikuwa mfungaji bora katika klabu ya Kifaransa ya Gazélec Ajaccio. Hata hivyo, rafiki yake aliyejulikana kama Fabio Barros, akiitwa kwa jina la Fabinho, ambaye alikuwa akichezea klabu hiyo ya Ajaccio kwa miaka 4, akasema kwamba Kaiser alikwenda kweli Ufaransa kwenye mji wa Corsica kwenye klabu hiyo ya Ajaccio, lakini hakucheza, isipokuwa Kaiser alikuwa naye huyo rafiki yake. Wakapiga picha tu ya pamoja, tena Kaiser akiwa amevaa jezi ya timu ya Ajaccio, jezi ambayo alipewa na huyo rafiki yake Fabio. Na hiyo picha waliipiga kwenye uwanja wa timu hiyo kuonesha kana kwamba Kaiser alikuwa akifanya mazoezi na timu hiyo. Ambapo Barros akasema kwamba picha hiyo Kaiser aliitumia kudanganya zaidi, na sio picha tu, alitumia hata kitambulisho feki cha klabu hiyo ili aonekane alicheza kweli kwenye timu hiyo huko Ufaransa, lakini si kweli, hakucheza mechi hata moja. Kaiser aliporudi Brazil akajiunga na klabu ya Bangu, akaendelea kutumia dokumenti zake feki kwamba ana majeraha. Hata hivyo, mdhamini mkuu wa klabu hiyo Bwana Castor de Andrade alikerwa kumuona Kaiser akifanya mazoezi tu alafu hachezi, ambapo katika moja ya mechi ya klabu hiyo bwana huyo akamwambia kocha wa timu hiyo amchezeshe Kaiser. Katika mechi hiyo bahati mbaya walipoteza kwa goli 2-0. Na mara baada ya Kaiser alipoanza kupasha misuli moto, yani alianzia benchi, kocha akamuinua, sasa nataka uingie. Akaanza kupasha misuli moto, yani akiwa na warm up tu aliona kikundi cha mashabiki wakipaza sauti kwa lugha za ubaguzi kwa wachezaji. Basi Kaiser huko huko wakati anafanya mazoezi akaanza kugombana na wale mashabiki. Sasa tukio hili likamfanya mwamuzi wa mchezo huo amuonyeshe kadi nyekundu. Kaiser akatoka nje ya uwanja moja kwa moja kwa kadi nyekundu, yani hata kuingia kucheza kwenye mechi hiyo. Lakini baada ya mechi hiyo Kaiser akamdanganya mdhamini wa timu hiyo Bwana De Andrade kwamba wale mashabiki walikuwa wakimuita yeye mwizi, hivyo akakerwa kwa kauli zao na kwenda kugombana nao. Basi hilo likaishia hapo, akasamehewa na akaongezwa tena mkataba wa miezi 6 kudumu kwenye klabu hiyo. Huyo ndio Carlos Henrique Raposo maarufu kama Carlos Kaiser, mshambuliaji pekee ambaye sio tu hana goli hata moja kwenye maisha yake, bali hajawahi hata kucheza mechi moja mpaka anastaafu. Kaiser pia aliwahi kuchezea katika klabu ya Fluminense ya Brazil, ambako pia alidanganya hivyo hivyo kuwa na majeraha akiwa na nyaraka zake za uongo, huku akitumia simu yake toi, yani zile simu za watoto, kudanganya kwamba amekuwa akikataa ofa nyingi kutoka katika vilabu mbalimbali, eti akisema kwamba anajisikia mwenye furaha sana akiwa na klabu hiyo. Lakini alikuja kugundulika baada ya kushtukiwa na kocha msaidizi wa klabu hiyo. Baadaye akajiunga na klabu ya Vasco da Gama huko huko Brazil, ambapo alijiunga na timu hiyo huku akipewa kazi ya kuhakikisha wachezaji wenzake wanaacha pombe, kwani yeye alikuwa si mlevi na ana sifa ya kuwa mtu mzuri. Mwezi Novemba mwaka 2015, Kaiser akasaini mkataba na kampuni ya Kiingereza ya Nods and Volleys Entertainment Limited, ambapo mkataba huo ni kwa ajili ya kuipa haki kampuni hiyo kutengeneza habari kuhusu historia yake, ambapo alifanyiwa interview, yaani mahojiano, na kutengenezwa makala iliyomhusu maisha yake ya soka, na makala hiyo ilifanikiwa kukamilika mwaka 2016 katika mwezi wa Disemba. Makala hiyo au filamu hiyo ya maisha yake ilizinduliwa katika tamasha la Tribeca Festival tarehe 21 April 2018, ambapo filamu hiyo ilihusisha wachezaji kama Carlos Alberto Torres, Zico, Renato Gaucho, Bebeto, Junior na Ricardo Rocha, ambao pia walitoa maoni yao kuhusu maisha ya Kaiser, na wote wakaishia kucheka tu. Don't tell anybody I'm here.